Safari Tanzania, uelekeo ni kisiwa cha Marashi, Zanzibar. Hatimaye tumefika bandarini. Na sasa tunaelekea uwanja wa ndege kumpokea mgeni wetu Linah Sanga, mwanamuziki nyota nchini.
Linah, karibu sana Zanzibar.
Asante sana.
So sasa tunaelekea hotelini Zanzibar Serena. Tumekuja kupokelewa na Sun Tours na ndugu yetu Khalifa Sultan Khalifa.
Kwa niaba ya Sun Tours Travel and Company nimekuja kukupokea leo na nitaenda kukutembeza tuweze kuona historical site, tuweze kuona kila kilichofanyika zama za zamani. Kwa hiyo you are most welcome na jisikie uko nyumbani sasa. Zanzibar is very small island, ni nchi ndogo au ni kisiwa kidogo. Tuko na watu milioni 2 almost.
Asante sana. Thank you. It's me. Asante sana. How are you? Good to see you.
Oh, wow.
Thank you. Thank you, sir. Asante sana. Asante.
Hello.
Karibu nyumbani.
Thank you.
Habari ya safari?
Salama kabisa.
Suleiman, mbona unanisahau bwana?
Asante.
Mambo nikaribishi bwana Suleiman bwana.
Hello.
Mambo yanaendaje? Salama.
Baada ya mapumziko mafupi katika hoteli ya Serena, tunaingia sasa Forodhani kuwaona makachu, lakini kuna vionjo vingine.
Asante.
Mali vipi? Tukatie manne. Alifa hapo. Manne.
Manne.
Sema moja moja liwe dogo. La ni hapa. Yeye anywe sana.
Kama na mimi nilivyomfunia.
Lakini maji hapo mengi.
Ya zile nyama ndo napenda.
Nyama ni Ah, moja liwe na nyama.
Yenye nyama eh.
Unataka kula utafune tafune kidogo.
Vile vile vya
Hayo ndio marashi ya Zanzibar yenyewe.
Thank you.
Tuhabarishe kidogo.
Maji ya dafu Linah yanasaidia kwa tumbo. Especially ukiwa umepata dina yako fresh, umeshakula mpaka dessert, unashushia na maji ya dafu. Lakini ukiwa unapata malaria, homa za vya viungo viungo hizi, unaweka na chumvi humo, ukinywa una recover vizuri.
Kwa mmeng'enyo ule.
Zanzibar tunaita Zanzibar Coca-Cola.
Ah,
Hiyo ndio Zanzibar Coca-Cola.
Haya ni fresh. Mbona kama nalimaliza hivi?
Naisha.
Haya ni fresh haya.
Kabisa. Lakini pia maji ya dafu ukinywa hauwezi kuwa lazy. Always ukiwa unakunywa unakuwa una nguvu.
Yana electrolytes, yana.
Ukiwa unakunywa mara kwa mara.
Na kila likiwa gumugumu kama lile nataka kuwa nazi, basi ndio inakuwa nzuri zaidi.
Kama hivi.
Na ndio maana tunapika vyakula vyetu tunapika kwa kutumia coconut milk, tui. Najua tui?
Tui la nazi.
Tui la nazi.
Lakini pia dafu nzuri kwa figo. Kusafisha figo.
Na vitu vingi, na vitu vingi.
Magonjwa pia
UTI. Penda nyama ile imechukua nyama basi. Nyama napenda nyama.
Asante. Japo umenipa tu lakini sidhani moyo wako ulitaka kunipa.
Sasa hivi wanafanya mazoezi.
If you remember tulipokuwa tunakuja maji yalikuwa chini. Sasa ni high tide, which is better kwa wao zaidi. Na siku nyingine maji yanaruka kabisa zaidi.
Kuliko ikiwa
Yanakuja mpaka yanaruka huku.
Sasa mwenyeji wetu ndio huyu bwana. Bwana kaa hapa kabisa. Kaa karibu na Linah hapa.
Mambo guys.
Poa. Fresh kabisa.
Karibuni, naona mmekuja kunitembelea kidogo.
Kabisa. Asante.
Vipi, mmependa Zanzibar?
Nimependa, lakini mimi nilikuwa na maswali yangu kadhaa.
Ndio.
Ili na mimi niweze kujua ndo makachu.
Kudai, yani Kujump makachu.
Ndo, yes, yeah.
Nataka freestyle upige na kama sisi. Ukaweza.
Inakuwaje kuwaje? Yaani labda ni
Hiyo ni kipaji, mtu hapo unaonyesha uwezo wako.
Okay.
Kuna different hapo zinakuwa different nini hizi, kama unapiga acrobatic backflip, unapiga mwenyewe. Kama hujui hata kupiga zile ngema nini mwenyewe unaweza ukachupa.
Ngema ni ipi? Yaani ngema
Ngema ni ku backflip,
Ku roll.
Ah, zile mbwembwe zile.
Yeah.
Jump and roll.
Ah, okay.
Jump, kuna different makachu.
Na ni lazima mtu wewe unajua kuogelea.
So lazima ujue kuogelea, unaweza ukachupa tukakuskoti tu.
Leta juu.
Super divers wapo, umeona smart divers.
Okay.
Tunaweza tukakusaidia tu.
Wow! Yes, yes, yes! Lina from Dar es Salaam, welcome to Zanzibar. Zanzibar, hakuna matata. Habibi, welcome to Zanzibar.
Hiyo ndio Forodhani sana. Karibu sana.
Ila ruka nao ungedive kidogo.
Tulipenda kama tukuone na wewe uruke kidogo, hata vijana vile watakutoa.
Nenda nao jamaa, nenda nao jamaa.
Lakini labda muda mwingine ukija utakuwa umejiandaa.
Nenda nao jamaa.
Maswali yoyote Lina unataka kujua kuhusu mimi nikuulize?
Yeah.
Kwa nini maji yako blue? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ya sky.
Ah, ndio.
Lakini inakuwa blue zaidi.
Lakini
Sasa
Mchana inakuwa blue kwa sababu inakuwa iko.
Oh, nimeshaelewa.
Na muda mwingine unaweza kuja ukayakuta hakuna blue kabisa. Unakuta kuna mawingu sana.
Unakuta kuna kama ni kijani au nyeusi. Maana sasa hivi naona ni kama green.
Inakuwa hivyo. Kwa hiyo Lina umefurahi sana.
Yaani
Umefurahi sana.
Nimefurahi
Ni mara yako ya mwanzo ama kufika hapa Forodhani?
Ni mara yangu ya kwanza
Mimi nilikuwa naona kama vipi turekodi video ya Nakaya na Lina hapa hapa.
Imeisha hiyo.
Kabisa eh? Itakuwa jambo zuri sana.
Imeisha hiyo.
Unajua tukupate kila siku. Sasa tukipata fursa kama hizi.
Swali langu jingine nilikuwa nauliza. Kwa hiyo hivi hapa wanakuwa wanajua timing, si ndio?
Wanajua timing, alafu pia kwanza timing, lakini kama nilivyokuambia anayeruka lazima aende mita 1 chini.
Kwa sababu
Kwa hiyo yule akija juu huyu tayari na yeye hawawezi kugongana pamoja.
Naongelea pia hapa.
Na hapo pia inakuwa ni timing.
Sehemu ni kidogo.
Wameshazoea.
Ni timing ambayo unakwenda kufika hapo una step, lazima ustep. Alafu ndio uruke.
Mungu wangu.
Lina.
Mungu wangu kweli.
Ataruka mtu juu. Usiogope Lina, unaweza step mguu mmoja hapo.
Anaweza kaweka hata mguu.
Unaweza kuweka mguu mmoja kwa step. Naona anavyotafuta timing Lina. Ilo swali lako umeliuliza. Unaona swali lako umeuliza.
Ndio, se. Au,
Unaona hata hawagongani. Kwa sababu wana
Oya, Lina, ngoja nije mimi.
Come. At least umejaribu.
Yes, yes, yes! You are watching Tanzania Safari Channel. Welcome to Zanzibar. Zanzibar, hakuna matata. Habibi, welcome to Zanzibar.
Hii ndiyo raha ya Forodhani na Makachu. Siku ya pili na Lina tunaendelea kufurahia uzuri wa Zanzibar.
Hey, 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 mambo vipi?
Safi sana, mambo Anuari.
Umenisubiri sana.
Umependeza leo.
Kuzidi.
Ah, Anuari, tusema Marekani, eh? Igwe. Ah, umetisha sana.
Zaidi, eh? Poa. Kwani watu wanaogopa maji hapa?
Basi naona Nani?
Sitaki kelele, sio?
Tuko tayari.
Tutadeka kwako, tuko na mwamba leo. Umejisikiaje boat ride yetu?
I see experience ya leo kiboko.
Eh?
Naona mawimbi kama
Ogopa.
Alifa
Kama kuruka hivi yani.
Hii hali ya kawaida kweli?
Ni hali ambayo tunaipata sisi Kwa kipindi cha January. Kwa hiyo hata mgeni wetu ajue kwamba kipindi cha January maji yanakuwa kama hivi.
Ah.
Na tukizingatia tupo katika kisiwa, lazima maji yanakuwa yana rotate hapa kawaida. Lakini siku za kawaida yanakuwa maji yanatulia. Lakini pia hapa tupo katika Prison Island, miongoni mwa visiwa vidogo vidogo ambavyo vina vivutio sana. Kama vile mnavyoona watalii wanakuja sana hapa kwa ajili ya kuja kuangalia vitu vingi, kuangalia kisiwa, lakini kupata historia halisi ya watumwa. Kama vile tunavyojua historia ya watumwa ilianza hapa, wakitolewa huko na wakifikishwa hapa. Kwa hiyo tutaenda kuona ile ferry ya ile old ferry, ferry ambayo ilikuwa ikitumika mwanzo. Kipindi hicho Zanzibar, kivuko cha zamani.
Kivuko cha zamani kile.
Kipindi hicho Zanzibar hakuna kitu. Kwa hiyo watumwa walianza hapa, tutaenda kuona. Lakini kisiwa chetu kilikuwa kikubwa, sasa kinaliwa na maji. Kwa hiyo tunafikiria kwamba baada ya miaka 30 40 mbele, kisiwa kitazidi kuwa kidogo.
Kitakuwa kidogo kwamba kitu kinakuliwa na maji zinashuka chini.
Kinaliwa na maji alafu rocks zinaanguka chini, majiwe yanaanguka chini. Lakini pia ndani ya kisiwa chetu tuna vivutio vya wanyama pia. Kama wanyama aina tatu. Tuna wale digidigi, antelope wale, tuna turtles, makobe, alafu tuna peacock wale tausi. Tutaenda kuwaona, tutacheza nao, tutapiga nao picha.
Kwa hiyo Halifa, unataka kuniambia labda kwa historia wale watumwa walikuwa wanatoka kule Ujiji, si Tabora, Kongo,
Wakitoka Kongo, Rwanda, kote huko wakifikishwa hapa.
wote walikuwa wanafikishwa hapa. Yaani sio kwamba kule Unguja, sio Unguja.
Sio Unguja kwanza. Hii ndio ilikuwa first point. Baada ya hapa tena ndio watauzwa, watasafirishwa kule.
Kule.
Ikifika huku kwa ajili ya kujenga huo mji wa Stone Town.
Kule ndo
Kwa hiyo hapa ndio first point.
Lakini kule ndio walikuwa wanakaa masultani wenyewe.
Masultani wenyewe ndio wakikaa kule.
Mtumwa asogei kule.
Kule hawezi kusogea mtu yoyote.
Kwa hiyo hata hiyo Prison Island ni kwa sababu ni gereza, yani watumwa walikuwa wanafungwa.
Kwa hiyo tutaenda kuona Old Ferry, tutaenda kuona hizo rooms za wafungwa, lakini tutaona pia sehemu ambayo wakihesabiwa.
Huko
Hapo tunaenda kupanda ngazi. Kama unavyoona huko hatutumii mambo ya vyuma vyuma, ni mbao tu. Sababu ni kisiwa ambacho kina miti mingi. Kama vile unavyoona tunaenda kupanda na tutaelekea moja kwa moja kwenye makobe. Turtles. Tutaenda kuangalia makobe, alafu tutaangalia na peacock, tutaangalia na hao antelope. Antelope tunasema hapa ni wadudu ambao lucky animals.
Digidigi.
Ukimuona huyu, wewe uko na lucky.
Hao nataka nimpe sifa yake dikidiki moja. Ngoja tupande hapa nikupe sifa ya dikidiki. Unakumbuka sifa ya dikidiki?
Anwani anapenda sana hiyo story.
Lina Dik ni mnyama mwaminifu katika mapenzi kuliko wote. Sakata limechukua sura mpya.
Sultan, tumefika hapa. Ili eneo linaonekana kuna energy fulani unaisikia ukifika hapa, kumetulia, lakini pia kunaonekana kuna historia sana. Yaani kuna feeling fulani, energy fulani ya
Yaani kama unavyozidi kuelezea kama anapata kitu hivi sasa.
Kuja.
yeah, za calm, kuna sisimua fulani.
Kama naenda kuja.
Afu ghafla nimejisikia kahuzuni fulani kama nivaa. Sasa sijui.
Ni kweli. Hata mimi mwenyewe nilipofika ile eneo nilikuwa na hamu nifike hapa niwaelezee kumetokea nini.
Kwani kuna nini Sultan?
Hapa matokeo yote yametokea hapa. Yaani kila kitu kimetokea hapa.
Kivipi yani?
Huko kwengine kote tunaenda kutembea tu, lakini hapa ndo kumetokea. Tukiangalia nyuma yetu, hiyo ni assembly ya slaves. Jamani, watumwa wakitolewa huko East Africa, Madagascar, Kenya, Mombasa, pia Tanzania, pia Tanzania bara wakiletwa hapa.
Kigoma Ujiji huko.
Ukisema assembly kwamba wanakuja kukusanyika hapa, kwa nini wanakusanyika hapa?
Sultani anataka kuwaona wote. Wengine walikuja jana jioni, wakafikishwa huko, wakahesabiwa huko, wakawekwa chumbani kwenye vyumba vyao.
Aha. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo leo anataka kuona wote, kwa sababu ni miongoni mwa biashara zake.
Aha.
Kwa anataka kuona biashara yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo atashuka hapo saa 1:30 na wafuasi wake watamfuata nyuma. Lakini hii sehemu tunaiona tuliyosimama hapa ni watakuwepo wale wanunuzi. Wanunuzi watakuwa hapa. Baada ya hapo wataenda nyuma ya sultani. Sultani atapita hapo nao watamfuata. Tena kila mtu ataruhusiwa kuchagua kila amtakaye. So most watu wengi wakipoteza familia zao hapa.
Tunatoka sasa eneo linalobeba historia ya Prison Island, tunaelekea kwenye kobe. Hapa kuna kobe watoto, vijana na wazee.
Huyu kobe tunamuona hapa ana umri kati ya miaka 30 ama 25. Lakini kama nilivyokuambia, makobe wanataga mayai. Baadaye wanayahifadhi sehemu na mpaka wanapata watoto. Wakiwa wamepata watoto tunawahifadhi hapa kwenye hiyo cage hapo. Tutaenda kuona wadogo wadogo. Lakini pia tuna wengine tunaona kote hapa. Katika kisiwa walikuwemo kama 4 au 5.
Na waliletwa na au Arabu wanawakia kwa hapa ili kuweza kuona kwamba wanaweza kuishi na binadamu ama wana madhara.
Okay. Ama
Lakini tumeweza kuona kwamba hawana na wako very friendly with the human. Sasa tunawafeed hawa ni vegetarian eh? Ndio maana wanaishi sana. Makobe ni vegetarian wote. Na mkubwa wao ana miaka 199.
99.
199.
Okay.
Turtles ni wanyama ambao wanaweza ishi muda mrefu kuliko binadamu. Wanaweza ishi mpaka miaka 250 mpaka 300.
Huyo wa miaka 190.
Ndio tutaenda kumtafuta tumuone, upate kumuona, upige naye picha.
Baadaye. Lakini si anaweza
Yaani ndio ni wa kwanza, yule wa kwanza
Huyo ndio baba mtu.
yule aliyeletwa.
alioletwa katika wale wanne.
Mama mtu alifariki.
Oh.
Huyo baba mtu yuko mpaka leo. Kama huyu unayemuona hapa, huyu ni dume. Unamuona yuko na hiyo jike naye atakuwa.
Dume huyu. Ya.
Ana nini?
Unaona hii? Lina njoo hapa, njoo hapa uone.
Ni nini hiyo hitaji?
Yaani sehemu yake ya kiume.
Lina njoo. Hiyo ndio uume wake. Unaona kuna kama ncha ncha
Ah, ni mrefu umekaa.
No.
umeenda hivi. Sasa na akiwa female atakuwa na sehemu ambayo nitaonyesha.
Yes. Okay.
Sasa wacha tuende tuone.
Mimi nadhani twende tu kwa sababu nakaa amesha nani.
Na kaka kashafurahi hiyo story.
Nafurahi sana kaa.
Au ana lake. Anakaa bwana anafurahi akiwa karibu na wewe sana.
Huyu watu
Lakini swaiba wangu Dik Dik yupo, bila kumsahau mrembo wa Tanzania Tausi yupo hapa. Na sasa tunaelekea kwenye fungu. Unalijua?
Bwana Alifa, bwana, kweli leo tumesimama sana unajua eh?
sana.
Nimeshtuka sana tumesimama sana.
Mpaka tumekaa tena.
Mnaita nini? Sandbank.
Hii ni Sandbank bwana.
Unajua sisi Sandbank mtu anaweza kujua benki ya mchanga.
Tupo katika
Tena mtu vizuri mtueleweshe hapo Sandbank.
Sandbank ni sehemu ambayo mchanga utakaa hapo. Yaani ni vile mchanga utajikushanya hapo. Alafu baadaye maji yatakuja juu kama kawaida. Katika yatajaa, yatakuwa katika uhalisia wa kama
Kwa hiyo baadaye maji yatajaa hapo.
Bahari.
wengine kulivyo.
Kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo ni miongoni mwa sehemu za bahari ambayo kama yatajaa maji hapa hatutajua kama kulikuwa na mchanga.
Yeah.
Haya. Hii sehemu inaitwa Sandbank.
Sasa
Sasa hivi imekuwa ni kivutio kikubwa cha watalii, hata wasiokuwa watalii. Yaani nakusudia hata wenyeji wanakuja hapa.
Wenyeji.
Watakuja asubuhi, watatulia, wataenjoy, watakula barbecue kama vile mnavyoona hapa watu wanapika fresh barbecue.
Lakini lazima uje
Yaani lazima uje, ukija uje tayari na huwezi kuvamia tu.
huwezi kuvamia msosi wa mwenzako.
Uje uende labda ununue una pesa, huwezi. Wewe ukija uwe tayari uko organized kila kitu.
Na unaondoka na mpishi.
Unaondoka na mpishi wako, boti kabisa, alafu unafanyiwa tent ile, kivuli, busati, kila kitu ama viti.
Oh.
Kwa mkija mnafanyiwa setting, mnawekewa busati ama viti na meza, mnakula mkiwa katika hali nzuri.
Na ni muda gani maji yanakuwa, yani muda gani panakuwa kama hivi ni kisiwa alafu
Kwa hapa Sandbank mara nyingi asubuhi maji unayakuta yako hivi, yani yako pembeni na sandbank inaonekana. Sasa kuondoka kwa haya inategemea na tide na pia upepo. Yani kama vile tunasema kama kuna upepo wa kaskazi, ina maana saa 10 litaanza kufunikwa. Kama vile tunaona sasa hivi tayari linaanza kufunikwa kule, linaanza kufunga, litakuja litakuja mpaka maji tuko hapa. Tunayakuta hapa na hapa sasa. Yatakuja mpaka maji itakuwa hapa na hapa. Na mwisho watu wengine watakaa, yatafika, na kuna wengine watakaa kwenye boti wakiona vile fungu
Kwa hiyo hadi hapa tulipo tafika yani.
ambavyo linafunikwa.
linafunikwa.
Okay.
Sasa hii ilikuwepo toka zamani.
Ilikuwepo tangu zamani, lakini watu walikuwa hawaji zamani. Kwa hiyo ndio hivyo mambo ya kuvumbua vumbua, uvumbuzi uvumbuzi na ubunifu.
Yeah.
Tanzania nzuri.
Labda mimi niseme tu kwanza nishukuru Safari Tanzania kwa sababu since pale Safari Tanzania imenifanya nimegundua vitu kama hivyo kama msanii kwamba kuna sehemu kumbe naweza kaja nikafanya kitu changu, nikafanya video by the way, kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nikafanya video yangu nzuri, ikapendwa kupitia hivi vivutio vya asili katika utalii wetu wa ndani. Kwa hiyo Safari Tanzania ndo mmenipa idea.
Ah, idea.
Umeshanielewa eh. Lakini before nilikuwa bado sijawahi kufikiria.
Yeah.
Au sikuwa najua kwamba labda kuna taratibu, yes, kupitia labda videos na vitu kama hivyo.
Kwamba unaweza ukapromote utalii. Basi fresh, tuogelee.
Basi hivi, yeah.
Sio kuogelea hapo.
Tunaruhusiwa kuogelea upande huu.
Kazi na dawa, muda wa kuogelea umefika. Lakini mie ngoja niwaache Lina na Nakahaya. Leo ni siku ya mwisho. Tunafanya utalii wa matembezi Stone Town.
Nataka tuone kidogo hapa jinsi ya ule ujenzi ulivyokuwa. Kama vile unavyoona kuna mawe tofauti ambayo uliwahi kuyaona labda. Hizi ni coral stone kabisa. Na ndio ambazo walizitumia. Na hapa tutaona, tulikwambia tulikuwa tunajenga kwa udongo na mawe tu. Kama vile unavyoona udongo unaanguka.
Udongo unamomonyoka.
Hapa hakuna, si unaona? Hakuna cement.
Okay.
Kwa hiyo uhalisia wa ujenzi wa mawe na hapa pia unaonekana live.
Okay.
Na wewe tofauti tofauti nadhani pia.
Tofauti tofauti. Hata kule unaona.
Hayo ni makokoto yale makubwa makubwa.
Kama maeneo fulani ya baharini.
Alafu pia hata ile aina ya ujenzi haikuwa na ule uhalisia wa kunyooka. Unaona hapa Lina, pale pamepinda, pale pameenda hivi.
Ndio napaona pale pamepinda, yani ilikuwa ni
Ile mdadi ya kilikichukuliwa jiwe na mchanga wanawekeshea keshea.
na mchanga vimekaa. Okay.
Na ujenzi wake ulikuwa mgumu, watumwa pia.
Kama sisi vesi tunapangaga
Sasa most of them sasa inaanza ku, si unaona hiyo.
inamong'onyoka hiyo inaweza.
Sasa hiyo kama hapo hiyo ndio nguzo ambayo inatuzuia, tutapandaje juu tupite huko?
Ah.
Tunaweza tukaanguka. Lina, sasa karibu sana katika eneo lako ambalo umelizoea.
Asante sana.
Nafikiri hizi ngazi umeshazisuka sana sana sana.
Yes. Shazishuka sana.
Asante, nitakuja.
Unaona aina ya ujenzi Lina, kwa vile vile. Nafikiri sio geni sana ili eneo.
Pamebadilika lakini hapajatumika muda.
So good. Pamebadilika.
Hapajatumika muda.
Ya muda.
Si tulikuwa tunapanda kule.
Sababu hata hiyo festival ni kila mwezi wa pili.
Ah.
Sasa hivi tunaitumia hii sehemu kwa biashara. Au kina mama wanajaribu kujitoa kimaisha, Kwa hiyo wanauza boutiques hizo, vitu mbalimbali.
Kuji fursa, yeah.
Na miongoni mwa picha maarufu za Zanzibar ukiacha fukwe nini, pia picha ya Ngome Kongwe maarufu sana.
Yes.
Yaani ukiweka tu Zanzibar inakuja.
Eh, yaani yani story hapa yani hata ukiniamsha usingizi.
Unaifahamu. Lakini hapa sasa Halifa, panatakiwa paboreshwe vipi? Yaani kitu gani kifanyike kuzidi pavutie na historia yake ibaki?
Yeah.
Mimi nafikiri tukisema labda tuache hivi hivi itakuwa ina collapse na collapse, alafu tutapoteza historia yote. Lakini nafikiri ingetafuta njia ya japo ikaweza kufanywa ikawa ikajishika
Kushikiza.
Kupreserviwa.
zaidi, lakini isipoteze ule mwelekeo, kwa sababu Old Fort inaweza ikapigwa rangi, ikapigwa masaruji, lakini nafikiri wanaogopa kupoteza ule muonekano.
Yeah.
Lakini nafikiri
Lakini kuna namna ya kuipreserve, yani kuirudisha katika hali ile ile ya mawe nadhani.
ndio nasema tunaweza tukajaribu kuweka ile ile, lakini tukatia cement. Lakini hata isivunjwe vile vile tukaweka cement, lakini iwe chafu chafu kidogo, inaweza ikatiwa ikawekwa ile mdadi ikaweka
Chap chap.
Yaani ibaki kwenye ule uhalisia.
uhalisia. Tujaribu kwenda,
Kule juu? Hapana, mimi
Kwa mnaogopa,
lakini
hapana.
unaogopa nini?
unajua
Hii watu si wanapanda wanashuka wale.
Hapana kwa kweli.
Wanaishia pale.
Nini unaogopa wewe? Tena hapo unakiona unakimbia unaenda juu.
Wanaishia pale.
Ni vile ambavyo naamini.
Na
For me, kija na wageni wangu si I don't believe at all.
Yes.
Mimi
Lakini let's go.
Hapana.
Twende.
Otherwise tumeshaona ile
Mimi siko comfortable, naona naogopa.
Tunamwacha na kaya huyo.
inakaa tukuache.
Huyu mwenyewe muoga.
Lina unaogopa?
Ndio,
Ah, naogopa Lina.
Huyu mwenyewe anaogopa.
nikipawaza
Sasa hapa mimi ndo nitaona kwa nini hukutaka kupanda kule.
Okay.
Haya, fanya hivi hapa.
jamani.
Hapa yenyewe najisikia uncomfortable.
Hii ni hii yote
Unaisikia kweli?
Kucheki.
hiyo yote ina, yani hii ndio shamba hapa ndo
Hapa chini.
Kwa hiyo maana kaka kaogopa.
sio yeye tu hapa.
Hapana, asante baba.
Alina, hili jengo unaliona mbele yako lilikuwa likitumika kwa ajili ya watoto yatima zamani. Sasa hivi serikali imewajengea sehemu nyingine karibu na airport. Kwa hiyo sasa linafanyiwa ukarabati na pengine serikali imeshapanga kitu cha kufanya kizuri zaidi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Big up sana kwa rais wetu Mwinyi na marais waliopita, kwa sababu
Kwa kweli.
Ah.
ilikuwa ni idea ya marais waliopita,
Idea wote.
Waliopita
yeye tena ndo
Okay.
amekuja kuiboresha zaidi.
akaweza kumaliza zaidi.
Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea
Forodhani.
Kisikia watu kibao ndo hapo, watu kibao.
Watu kibao.
Watu wengi
Bwana.
kama unavyojua Wazanzibari wanapenda sana vitu vidogo, lakini vinawafanya wana refresh their mind.
sana.
Furahi.
Kwa hiyo muda wa asubuhi mtu atafanya kazi zake, jioni ataanguka hapa ya kuangalia mazingira, watu wengine wanakuja kupiga picha.
Pazuri eh?
Na kuna kiharufu hapa sija mjakisikia, kwa sababu tuko na huo mti ambao unaitwa mlangilangi.
Ah, cha msosi. Naam.
Hiyo ndio jasmine yenyewe
Ah, mrangi rangi.
Ah, ndo
hiyo. Hiyo ndio
Jasmine.
Jasmine.
jasmine yenyewe. Hiyo ndio Chanel number 1.
Jasmine.
Sasa nyie hamjashtuka, lakini hiyo kitu kipo.
Ah, safi sana.
Upo huo, upo huu, upo huu.
Kitu kipo.
Na ndio maana watu wengi wamependa kukaa kwenye hiyo.
Kaka Jasmine.
Ah, bwana Zanzibari jamani,
Oh.
Nani?
maraha kila mahali.
Tunapenda raha, kujiachia fulani.
Hiyo unyunyu hapo na nani fresh.
Safi sana.
Lakini kuna hiki tunachokiona hapa. Hiki kibanda bana wakikitumia yule Freddie Mercury, yule musician
Eh.
Mwanamuziki maarufu yule.
akija sana akikaa hapo mwenyewe na gitaa lake akipiga akipiga.
Eh.
Sasa humu hii sehemu ilikuwepo zamani. Lakini masultani wakija wakitulia tulia,
Ah, toka enzi za ukoloni. Ah.
Eh.
wakinywa kinywa kahawa zao. Sasa Freddie Mercury akiwapitia pitia vile, anakuja mmekaa kama familia, atafanya gitaa, utamgeia kwenzi.
Ah, nani sasa huyo?
Eh.
Tena huyo ni Freddie Mercury.
Freddie Mercury. Ah, okay, okay.
Tena ataenda sehemu kama vile anafurahisha furahisha.
Anafurahisha watu.
Muziki wake ulianza hivyo pia.
Bwana, Kiswahili cha Zanzibar kitamu, anamgeia kwenzi.
Eh.
Sasa nakaa napenda kumchokoza.
Anamwambia kwenzi nini? Anamwambia kwenzi.
Ndio hela, sio? Anampa kitu chochote.
Unampa chochote
Yaani kama
Anaita kwenzi.
chochote kidogo.
ganji, kama ganji.
Sisi tunaongea Swanglish eh?
Eh, anampa kwenzi.
Eh.
Swanglish, lakini Wazanzibari kidogo lafudhi yetu iko.
Kizuri.
Eh, ni kweli.
Kwa hiyo ni hivyo. Baada ya hapo tena mimi nafikiri tutaelekea kwenye night market tuone
Ah.
Okay.
Hii night market ya nini?
especially chakula cha Kizanzibari halisi, lakini sio kilichopikwa asubuhi au mchana, hapo hapo.
Ah, mambo ya mimi. Oh.
Mshawahi kuja kunywa urojo hapa? Kuna kitu kinaitwa urojo.
Urojo.
Sidhani kama Lina anakipenda hicho kitu.
Wale ndo namshauri atumie piga ile urojo.
Mimi nataka leo upige hemu urojo kidogo.
Urojo upige zake.
Piga urojo kidogo.
Na Zanzibar pizza.
Mimi yani Zanzibar pizza.
Lakini pia hapa ni sehemu ambayo watu wanakuja kuzungumza, familia, kama vile mnataka mzungumze vitu ambavyo public havina nafasi, basi mnakuja hapa, mnakaa kitako kama hapo, mnazungumza mambo yenu kama familia.
Eh. Ah. Havina nafasi ya kama familia.
Lakini watu wengi wanakuja hapa pia maharusi.
Piga picha.
Bana, ngoja nikutoe kidogo. Baada ya harusi mnakuja mnakaa na mke wako, baada ya muda wanaondoka. Na hii inafungwa late.
Okay.
Kwa hiyo inaanza saa 12 lakini kufungua yake late kidogo.
Okay.
Saa 7, saa 6 watu wako hapo.
Saa ngapi kama?
Hai bana, mambo vipi mkuu? Shwari.
Poa, nakuaje bwana? Karibu sana.
Salama kabisa. Bwana, naona mambo mazuri hapa.
Safi kabisa. Karibu Zanzibar. Nashukuru Mungu sasa tuna seafood nzuri. Hole dada.
Leo tumekuletea Lina bwana.
Mzima kabisa. Poa. Karibu sana, nimemiss hata kukuona na nimefurahi sana kukuona. Karibu Zanzibar. Tuna vyakula vizuri hapa, tuna seafood nyingi sana hapa.
Naona mbwembwe sana.
Kuna seafood, kuna meat na kuna vegetarian. Tunakusudia kwamba seafood ni mambo ya samaki ya baharini baharini, na meat kule ni mambo ya nyama nyama, na vegetarian ni mambo ambayo ya wanga, mboga mboga kidogo, sawa eh? Kwa hiyo hapa kuna vyakula vitamu vyenye taste nzuri sana na fresh kabisa.
Fresh.
Yaani hapa kwanza kwa sababu unasababisha niko fresh, ni kwamba nikakwambia hapa unakula kwanza chakula chetu ndio unalipa. Na sio kizuri hapa haulipi. Yes.
Ah.
Wazungu wanasema unakula, you eating fast then you come to pay, is not good, not don't pay, you running away. Of course yes.
Hii mshike nini? Pweza hii.
Hizi bro bwana, hii ni mix ya pweza na ngisi. Si unajua tena mambo yetu kama sasa kama Simba na Yanga vile.
Usiku muhimu sana kula usiku, muhimu sana.
Of course.
Na hii ni nini?
Hii Crab wale kaa tumepasua, ina hii ni nyama yake tumeweka kwenye stick. Sawa, na hizi
Umewezaje? Maana mimi napenda sana crab lakini hapuruchuki.
unapasua kwa sababu unapasua tunaweka kwenye na tunaweka na spice kidogo, alafu tunaweka kwenye stick.
Yeah.
Na hata na hii lobster zile kamba kochi wale na vile tumepasua, na hii tunaweka kwenye stick.
Ah. Ah, huyu kamba kochi huyu.
Hii ni tandoori masala spice.
Aha.
Ah.
Lakini spice zake sio za kuwasha, ambao kama flavor tu.
Eh.
Yes, lakini ukipendelea pilipili tunayo mango sauce chili, tuna pepper iko nzuri kabisa.
Na crab kama hivyo stick moja inaweza ikawa shilingi ngapi ya crab?
Crab kama stick moja hapo tunauza kwa bei yetu sisi tunauza 20,000 shillings.
Wow.
Yeah, of course.
Wiki moja.
Ah!
Na kama hii prawns nazo ndio hivyo.
Bwana mbona
Hii ni prawns ya magamba, hizi tumeshachambua magamba, tumetoa shells.
Tunazipendaga hizi.
Yes. Hapa kuna hii ni squid calamari.
Eh.
Yes, na hii ni pweza ambayo ni octopus. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia stick 20,000.
Of course kwa seafood.
Kwani mtu anaweza kajiuliza mbona bei kubwa, bei ya kitalii bwana hii.
Mbona bei kubwa hivi?
Sio bei kubwa, hizi ndio bei za kawaida tu.
Bei ya kawaida.
Sasa ukifanya hivyo huoni kama Watanzania wengi watapata wakati mgumu kuenjoy vitu vya nyumbani?
Yeah, of course, bei za kawaida tu. Yaani hiyo tumezungumzia ni bei ambayo ulioniuliza nikakwambia 20,000, lakini kwa bei ya punguzo inakuwepo.
Ya kawaida.
Sehemu yote ya biashara bei ya punguzo inakuwa ipo. Of course.
Ah, okay. Hapo bado nimekuelewa.
Sawa sawa.
Hapo nimekuelewa. Lakini kuwapata pia nani?
Bei ya punguzo inakuwepo.
Aha.
Wakati gani hapa Mr. Polite watu wanakuwa wengi na wakati gani watu wanakuwa wachache?
Hapa kuna tegemea na miezi ile ya high season na low season. Kwa kipindi kama hichi hapa cha mwezi wa kwanza huu inakuwa ni high season.
Kwa mfano kama sasa hivi Januari.
Ah.
Ah.
Inakuwa wageni wako wengi kama mwezi wa kwanza huu, wa pili, wa tatu kati na kati ndo wanaanza kukatika kuingia mwezi wa nne na kwa masika na kwa ni low season. Then hapo tunakaa mwezi wa nne, wa tano na wa sita kuanzia kama tarehe 20 humo mpaka mwezi wa saba wenyewe kuingia na kwa tena inakuja high season nyingine.
Ah. Ah.
Kwa hiyo inakuwa kuna vipindi viwili vya high season na low season.
Vipi watalii wa ndani?
Yes, watalii wa ndani unakuwa wengine wapo vile vile wanakuja kula hapa vizuri na wanajumuika vizuri.
Wapo wanajitokeza wengi siku hizi, kina Lina wa nani?
Of course. Of course ndo kama hivyo.
Ah, da poa.
Wapo wanakuja kula hata kama low season wanakuwa wapo na wengine wanakuja kula na support fresh kabisa.
Ah.
Forodhani imekuwa sehemu maarufu sana, si tu yani kote duniani sasa.
Sasa
Mnalinda vipi heshima yenu isiharibike, watu wengine wasije wakaja sio watu wazuri wakaanza kuuza vyakula ambavyo sio? Mnamlinda vipi hiyo heshima yenu?
kwanza kuna uongozi hapa na vile vile kuna security kwanza Forodhani. Sawa? Na tunavyoilinda hapa kwamba kwanza la mwanzo kuhusu mgeni kwamba asiibiwe, mpaka kamera tumewekewa hapa. Hilo pia ni ulinzi tosha. Kwa maana ukisema unaiba na maana unaonekana sehemu ambayo ndio hufiki mbali kwamba tayari ushakamatwa. Kwa sababu
Hapo na tabia fulani hapa nimeona ustaarabu mmoja mzuri, unaweza ukaagiza chakula afu kaenda ukaa baadaye mkamwacha mtu anakuja kulipa mwenyewe.
tumesema tuna kwa sababu tunaita hii ni maka ndogo bro.
Inaitwa?
Maka, hapa ni Maka baba.
Maka ndogo. Of course.
Kweli.
Kwa hiyo unapokula mwenyewe lazima utakuja kulipa bro.
Yaani utarudi tu.
Utakuja kulipa. Na hujawahi kuibiwa, hujawahi kuibiwa.
Hatujawahi kuibiwa bro.
Mr. Polite umetisha.
Da, ili eneo unaweza ukatamani usiondoke. Kila sehemu misosi na sharubati za kila aina.
Lina, tumefikia mwisho wa adventure yetu. Umeonaje hizi siku chache umekaa Zanzibar, umeenjoy nini? Je, uko tayari kuondoka ama unatamani kubaki baki kidogo?
Yaani natamani hata nilie jamani. Da, nimewazoea, nimewapenda.
Mimi mwenyewe ase. Mimi na mimi nataka kuendelea kwanza.
Wewe Anuari, wewe. Achana na Anuari, tunajua intention zako.
Ya, mimi nimeenjoy vitu vingi. Nimeenjoy vitu vingi. Unajua kwenye swala zima la utalii wetu wa ndani unapata hata kupona kiakili pia. Kama ulikuwa una mawazo, una ma stress manini, lakini kuna baadhi ya vitu vizuri ambavyo ukiviona una refresh.
Yeah.
Kwa mimi nimeenjoy kila kitu ambacho nimekitembelea Zanzibar.
Yaani kile ambacho sana ni mpaka
Yeah.
Kile sana.
ukashangaa.
What was your best?
Okay, ni kule tulipoenda Prison, I mean Prison Island ya nilivyoona wale kobe, ile historia ya wale kobe kwamba wakitaka miaka 199, wale sijui wakitaka kama ni mjamzito.
Prison Island Kobe. Miaka 190 sijui. 99.
Unajua ni kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa sijawahi kuvi experience, lakini kupitia Safari Tanzania nimeweza kuvi experience. Kwa hiyo nimefurahi sana sana. Mimi nawakaribisha Tanzania, wa nje, wa Tanzania wenzangu nawakaribisha kwa sababu unajua tumekaa, watu wengi tumekaa, kuna baadhi ya vitu hatuvijui. Tumekaa, yani tunasema sio wazalendo, unanielewa? Yeah, kwa hata mimi mwenyewe nilikaa nikasema da, hivi mimi ni Mtanzania halisi kweli?
Kuna bonge la nchi yani.
Kwa nini hichi kitu nilikuwa sikijui?
Kuna maeneo kuwafahamu.
Mbona kuna vitu kama hivi?
Mimi kusema kweli bana, Lina vibe lake nimelipenda sana.
Me too.
Amenikosha alivyoniimbia laiti,
Yeah.
Mambo yako hayo.
akanikosha zaidi akaniambia fitina.
Penda kuimbiwa eh.
Anaandika.
Sana. Alafu pia nimefurahi sana, anajua kuogelea pia. Kwa hiyo kusema kweli
Najua nini kitu gani.
Yeah.
naamini baada ya hapa utakuwa balozi mzuri sana wa utalii, balozi 100%.
Kabisa, 100%. Yeah.
Fresh.
Thank you.
Asante sana Lina, asante sana, karibu tena.
Asante sana.
Thank you so much.
Tanzania Safari Channel.
Okay.
Tumefurahi sana kuwa na wewe. God bless you so much.
Asante. Thank you so much. Nashukuru.
Bye guys.
Cheers ya mwisho eh?
Cheers ya mwisho.
Cheers ya mwisho.
Bye.
Bye.
Ya laiti napenda pasi kifani, tofauti sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. Ah, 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 I love you. Hello, hello, mambo vipi? It's your girl Linah Sanga, ndege mnana, malikia wa nguvu. You are watching Tanzania Safari Channel, baby.